Yeremia 33:3, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu sio ya jua. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Unamuita Mungu kwa ajili ya jambo fulani, unamuita Mungu kwa ajili ya ndoa, familia, watoto. Ameshaahidi ya kwamba ataitika,
Welcome ABC Global. For pure word of God, manifestation of power of God in believers' lives.
nami nitakuitikia.
Welcome.
Yaani maana yake atakayethubutu kuomba amejikoroga, lazima nitokee.
Thank you for watching.
Nini kilichomo ndani ya neno kinachofanya neno la Mungu liwe na uwezo wa kuumba vitu? Jambo la kwanza, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa neno la Mungu lina uwezo wa kuumba vitu. Neno la Mungu lina uwezo wa kuumba vitu kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Kwa nini neno la Mungu linaweza kuumba vitu? Kwa nini tunaweza tukaliamini neno la Mungu kuumba maisha yetu? Kwa nini tunaweza tukaliamini neno la Mungu kuumba kesho zetu? Kwa nini tunaweza tukaliamini neno la Mungu kubadilisha majira na nyakati tunazopitia? Kwa nini tunaweza tukaliamini neno la Mungu kubadilisha machozi na aibu na fedhea kwenye maisha yetu? Kwa nini tunaweza tukaliamini neno? Ni kwa sababu neno la Mungu ni Mungu. Kuna mtu asiyemwamini Mungu duniani? Hakuna. Kila mtu anamwamini Mungu, hata wapagani. Maandiko yanakwenda mbali, yanasema hadi mashetani yanaamini kuhusu Mungu mpaka yanatetemeka. Kwenye kitabu cha Yakobo maandiko yanasema ukisema unaamini wafanya vema, lakini hata mashetani yanaamini kiasi cha kufanyaje? Kutetemeka. Yanatetemeka. Mashetani yanatetemeka, mapepo, majini, nguvu nyuma ya uharibifu zinaamini kuna Mungu. Wewe hata usipoamini haina shida. Maandiko yanasema hata tusipoamini yeye anabaki kuwa wa kuaminiwa. Kwa hiyo hakuna mtu asiyeamini Mungu. Unajua, kwa lugha nyepesi ni kwamba sasa hivi ungewauliza Watanzania ukasema Mungu angekuwa hapa alafu akataka labda mambo fulani mawili matatu yatokee, yangetokea. Hata yule ambaye hajawahi kwenda kanisani atakwambia kwani Mungu anashindwa lolote? Yaani maana yake kwa lugha nyepesi kila mwanadamu anaamini katika uweza wa Mungu. Sasa ni kweli Mungu ana uwezo wote, lakini Mungu ni neno. Mungu ni neno. Mungu ni neno. Kwa hiyo tukifika mahali pa kuliamini neno kama tunavyomwamini Mungu, nikikuuliza Mungu anaweza kuponya ugonjwa wote, utasema ndiyo, Mungu anaweza. Ukimwi anaweza, kansa anaweza. Mungu anaweza kutatua matatizo ya mtu yote ndani ya siku moja, ya maisha yakabadilika jumla, ndiyo anaweza. Mungu anaweza akakubadilisha maisha kutoka umaskini kwa utajiri. Kila mtu atasema ndiyo, Mungu anaweza. Nikirudisha swali hilo, neno la Mungu linaweza kubadilisha maisha yako? Inategemea. Neno la Mungu linaweza likageuza machozi yako? Unajua ni kweli neno lina nguvu, lakini unajua Mungu ni tofauti. Sio kweli. Neno la Mungu na Mungu ni kitu kimoja. Neno la Mungu na Mungu neno ni kitu kimoja. Moja ya sababu kwa nini hatuoni matokeo ya nguvu ya neno ni kwa sababu tumefikiri Mungu kama kiumbe au kama roho anajitegemea na neno kama Mungu anajitegemea, au tuseme ni yani watu wawili tofauti, kitu ambacho sio kweli. Mungu huyu ambaye ni roho, jina lake anaitwa Neno. Mungu ambaye ni roho, jina lake jingine anaitwa Neno. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23 na 24. Yohana 4:23 24, maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ambaye jina lake lingine anaitwa Nuru. Mungu ni nuru na giza lote hakuna ndani yake. Mungu ni nuru na giza. Huyo Mungu ambaye ni nuru, jina lake sasa anaitwa, umesema Mungu ni roho, umesema Mungu ni nuru, umesema Mungu ni upendo. Sawa, huyo Bwana upendo, huyo Bwana nuru, huyo Bwana nani tena? Bwana Roho au Roho Mtakatifu, jina lake halisi, ukitaka jina analoitwa anaitwa Neno. Kwa hiyo usichanganye mambo ukasema neno linajitegemea, neno la Mungu, Roho wa Mungu, alafu Mungu ni Mungu. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naomba turudie tena, sema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Usijaribu kuedit, usijaribu kusema chochote, jaribu kutafuta maelezo mazuri ya kujaribu kumfanya neno ajitegemee na Mungu ajitegemee. Wewe si mwelezeaji mzuri kuliko Biblia.
Biblia ndio inajua kitu ambacho hujui. Imeandikwa zaidi ya miaka maelfu kabla hujazaliwa. Kwa hiyo usijaribu kuleta knowledge, sijui Bible knowledge, theological thesis, maelezo yote ya kithiolojia kujaribu kujieleza kama msomi. Unajua tulipokwenda chuo cha Biblia tukaambiwa, unajua hakuna cha tuliambiwa. Hata hiyo Bible school, Bible knowledge ni watu wamekaa chini wakaandika notes, watu wa fulani, alafu ili wengine waje wasome notes zao. Yaani kama mimi niandike mtaala wa chuo cha Biblia cha ABC, manake mwisho wa siku watu watakaokuja kusoma chuo cha Biblia cha ABC watasoma mwisho wa ufahamu wangu kuhusu topic fulani. Haimaanishi kwamba ndo Mungu anaishi hapo, wameishia kwenye uwezo wa Kabigumila kumuelewa Roho Mtakatifu. Kwa mimi nikiandika somo kuhusu Roho Mtakatifu nikafundisha kwenye chuo cha Biblia cha ABC, sio kwamba ndo Roho Mtakatifu ameishia hapo. Ni anavyoeleweka kwa Kabigumila. Ile Roho Mtakatifu ana definition nyingi zaidi, ni mpana zaidi. Kuna dimensions sizifahamu huenda, na siwezi kukataa, ni kweli sifahamu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Utawezaje kumuelezea Mungu mmalize? Lakini huwa tunaweka tu kama base. Hata chuo cha Biblia ni base, mahali pa kuanzia. Wajinga tu wanaofikiri kwamba akienda chuo cha Biblia amejua kila kitu. Ila watu wanyenyekevu wanajua unakwenda kupata introductions. Kwa hiyo Mungu ni neno na neno ni Mungu. Yaani usijaribu kuielezea Biblia. Mbona kwenye swala la mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya hujawahi kuedit? Ulichukua kama ilivyo, na unaweza ukamwombea mgonjwa kwa imani na akapona. Kwenye mtatoa pepo kwa jina langu haujawahi kuedit. Kwanza ilikuwa ni jina langu, hajataja kwa jina la Yesu, lakini mlijiongeza mkajua jina langu hilo ni jina la Yesu. Mkalichomeka pale, na kila siku tunatesa mapepo hapa. Tunahangaisha mashetani kwa jina la Yesu, toka, yanatoka kwa jina la Yesu. Hujawahi kuedit ukasema ina maana tofauti. Sasa kwa nini ikija kwenye hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unajaribu kutafuta maelezo mengine, labda unajua haina maana hiyo ya usijaribu kuelezea zaidi. Watu wanaofaidika na neno ni watu ambao wanalipokea neno la Mungu kwa moyo wa uelekevu. Maandiko yanaita watu wanaolipokea neno la Mungu kwa moyo wa uelekevu. Alipokuwa anazungumza kwa habari ya mpanzi, aina ya kwanza ni watu ambao walipolipokea neno kwa sababu ya masumbufu ya maisha, lile neno lilipoingia ndani yao likashindwa kuzaa matokeo kwa sababu lilikutana na upinzani wa nini? Upinzani wa mambo mengine yaliyojaza moyo, likashindwa kuzaa matokeo. Tunakwenda sawa sawa. Lakini wale waliozaa matokeo, maandiko yanasema walilipokea neno la Mungu kwa moyo wa uelekevu, yaani moyo ambao hauna kitu kingine zaidi ya kuchukua kama ilivyo. Moja kati ya sifa za kwa nini watoto wana furaha, wana amani, huwezi kukuta mtoto anaumwa pressure, anaumwa kisukari, ingawa na moyo huo ambao pressure inaweza ikakaa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu yeye hana mambo mengi. Akiambiwa kesho tunakununulia mwenzako dukani, anajua mwenzake anauzwa dukani. Kwa hiyo anasubiri aletewe mwenzake kutoka dukani, hana maswali. Ila wewe sasa ukiambiwa tembea juu ya maji kwa jina la Yesu, unasema lazima tujiulize, Mungu ameshatupa boti, ameshatupa meli, natembeaje juu ya maji? Mungu ametupa boya, kwa nini sivae boya nikaogelea? Sasa logical ikishakuwa kubwa kuliko namna unavyoliheshimu neno, hautaona matokeo ya neno. Utaona matokeo ya neno pale utakapoanza kumwamini Mungu kwanza kabla ya uwezo wako wa kiakili na mifumo iliyojengwa na wanadamu. Mifumo iliyojengwa na wanadamu imekuja baadaye, inaitwa vitu vinavyoonekana. Maandiko yanasema vitu vinavyoonekana vimetokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo ni muhimu uamini kwenye visivyoonekana kuliko vinavyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya milele. Ndio maandiko yanavyosema. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18. Maandiko yanasema tusiviangalie vitu vinavyoonekana, kwa sababu vitu vinavyoonekana ni vya muda tu, na vile visivyoonekana ni vya milele. Sasa watu wengi wanaamini kwenye vinavyoonekana, principles, formulas, rules za nani, rules, regulations, facts zilizowekwa na wanadamu ambao wako limited kuliko neno la Mungu. Kwa mfano, nitatoa mfano tu hai ambao sitaacha kusema kokote kwa sababu ni kweli. Mfano hai, kuna mtu anaitwa John Pombe Magufuli, ameshafariki. Alichukua neno la Mungu akaliamini kwenye corona, nchi ikavuka. Akasema hii ni takataka kama nyingine, tutaishi nayo na inabidi BF kama inakaa taka Tanzania au iondoke, na tukaishi nayo. Watu wengine wakakataa, mnataka kuua watu na nini. Mwisho wa siku wamerudi tena huku kwa John Magufuli ambaye alisimama na neno. Yaani maana yake neno la Mungu hata kama linaonekana kama ni ujinga, baada ya muda litashinda.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16:20 nafikiri 19:20 nasema na neno la Mungu likazidi kuongezeka kuongezeka na kushinda. So mightily grew the word of God and do what? And prevailed. So much grew the word of God and prevailed. Magufuli alisimama na neno, mwisho wa siku watu wote wamerudi, mavipimo yale maujinga ujinga yanaendelea kuondoka, hakuna cha kulazimishana chanjo, wameamua kurudi alikosema mtu aliyeamini neno. Ingawa amekufa lakini neno linaishi, linatetea legacy ya imani yake. Basi huwezi ukasema chochote. Mtu hakuna uwezekano wa kuliamini neno likakuangusha, labda wewe uamue kuliangusha neno. Ukiliamini neno alikuangushi, ukiliangusha neno unaanguka peke yako pia. Kwa hiyo mzee aliamini neno ingawa kuishi kuona matokeo ya mwisho. Lakini sisi tuliobaki tukajua alisema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya na kutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni na nitaiponya nchi yao. Sisi wengine wote tumeona kwamba neno limefanya kazi. Ni sawa? Hata wakati huu aliposema ninavyoona hili jambo wala sio kama linavyosemwa, ni biashara. Alisema ni biashara. Watu wanachezea vipimo, vipimo vinapima hadi oil inakuwa positive papai. Kwa hiyo maanake mchezo kwenye vipimo utabambikiwa ugonjwa ambao uko nao kwa sababu kipimo kimechezeshwa. Kuna katika vipimo 10 kuna labda 6 vitaonesha wamepata au 4, kwa hiyo lazima wapatikane. Alafu unawekwa ndani na kwa sababu una hofu, hofu ina generate ugonjwa. Ukiwa ndani utaanza kuonekana kama unakoa, kama unaoma, kama kwa sababu ya hofu. Hofu ndio inayoanza kutoa response kwenye kinga ya mwili, behave vipi? Unaelewa? Kinga ya mwili inaanza kuambiwa ishambulie homa, ishambulie COVID ambaye haimo kwenye mwili, na mwili wako of course unaanza kuwa weak kama mtu mwenye COVID. Sasa mwisho wa siku wamekuja wote waliopata akili wamegundua kwamba vipimo vya COVID ndio ilikuwa COVID wala sio COVID. PCR test zile. Ila asiyejua ataendelea, lakini mzee alishasema mapema kwa sababu alikuwa mtu wa neno. Neno la Mungu alichagui Pentecost, hata Mroma kama Magufuli akilishika linafanya kazi. Ndio maana naipenda neno. Neno la Mungu alijali unanena kwa lugha au hujui kunena kwa lugha. Ukilishika neno lazima uje na matokeo. Sema amen. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu. Mungu hajawahi kudisappoint waliomwamini. Biblia inasema wote wamwaminio hawatatayarika. Mungu hajawahi kuacha mtu anayemwamini, haiwezekani. Kwa hiyo ukilishika neno ni ishara ya kwamba unamwamini Mungu. Ulishiki neno muamini Mungu. Hata ukisema namwamini Mungu mimi, namwamini Mungu muumba wa mbingu na nchi na Kristo Yesu na zile sala za mitume. Hata ungesema hadi kesho namwamini Mungu mmoja, Baba Bwana wangu Yesu, ukakiri ule ukiri wote unaojua. Kama uliamini neno muamini Mungu. Watu wanaomwamini Mungu ni watu wanaoliamini neno. Nafikiri umenielewa vizuri.
Amen.
Jambo la pili, kwa nini neno la Mungu linaweza kusababisha matokeo? Kwa nini linaweza likaumba vitu? Kwa nini linaweza kusababisha vitu vitokee? Ni kwa sababu neno la Mungu ni mtu hai, a living personality. Neno la Mungu ni mtu hai. Mtu sio kitu, ni mtu. Neno la Mungu ni mtu. Neno la Mungu ni mtu. Neno la Mungu ni mtu. Wewe ukiwa unasoma maandishi wala haina shida. Kwa mfano nikuulize swala la msingi. Ukiwa unasoma gazeti likasema Rais Samia amesema ya kwamba labda kuanzia leo tozo zimeondoka. Mfano, hata kama umesoma kwenye gazeti Rais Samia amesema, una uhakika, una ujasiri wa kwenda kuambia watu nimesoma kwenye gazeti la Nipashe Rais ameondoa tozo? Wewe ulimuona? Ulirekodi sauti yake? Ilikuwa written information, lakini ina spirit ya truth kutoka kwa muhusika aliyesema. Kwa ile kwamba hii ni Biblia ina mwanzo hadi Ufunuo haimaanishi sio Mungu au sio kitu halisi. Watu wengi wanaferi kwa sababu wanaita tu maandiko. Ni maandiko endapo uelewi, ukielewa linabadilika linakuwa sio andiko, inaitwa neno. Na unanisikia ninachosema? Hili ni maandiko, likieleweka linabadilika kutoka kuwa maandiko kuwa neno. Neno la Mungu kwa lugha nyepesi ni andiko lililoeleweka. Neno la Mungu simply ni andiko lililoeleweka. Kwa mfano, shetani aliferi kufaidika na Biblia ingawa anaisoma. Kwenye Mathayo sura ya 4, Luka sura ya 4, wakati anamjaribu Yesu, alikuwa ana quote vitu exact tu kwenye Biblia. Mfano alikuwa Zaburi ya 91, kwa kuwa atakuagizia malaika zake watakuchukua mikononi mwako, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Ile ni Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Shetani aliquote Biblia, anajua andiko lakini ana revelation nyuma ya andiko. Analijua andiko lakini ajui utendaji wake. Kwa hiyo kuna watu wengi wanaweza kuwa wanajua maandiko lakini hawana neno.
Ndio kile ambacho kilimtokea towashi. Aliulizwa na Filipo, haya mambo unayasoma unayaelewa? Akajibuje? Nitaelewaje kama sitapata mtu wa kunifafanulia? Na ndio kitu ambacho Zaburi ya 119 mstari wa 130 unasema, usha neno lako kwa nuru na kuondoa nini? Na kumfahamisha mjinga. Kufafanusha neno, kuhakikisha mtu ameelewa, kuhakikisha mtu amepata kitu kutoka kwenye yaliyoandikwa. Ndio kuna kuondoa ujinga kwenye maisha ya mtu na kuleta ufahamu. Sasa sikiliza, ndio maana acha nikwambie, huduma zote ni kubwa, lakini mimi ninaamini huduma ya ualimu ni kubwa zaidi. Narudia tena, naamini huduma zote tano ni kubwa. Nabii ni wa muhimu, mtume ni wa muhimu, mchungaji ni wa muhimu, of course na dakika na washirika hata baada ya mwalimu kuondoka, lakini naamini mwalimu ni wa muhimu kwa sababu endapo utapata mwalimu anayefundisha neno la Mungu with simplicity, ili kwamba hata yule wa mwisho, hata wa mwisho kabisa kiuelewa apate kitu, tumeachieve kitu kikubwa. Kwa sababu matatizo makubwa walionayo watu sio matatizo ya uwepo wa shetani wala nguvu za giza, ni matatizo ya uhaba wa neno au kutojua. Hawajui, hawafahamu, hivyo huenda gizani. Hawajui wala hawafahamu, hivyo huenda gizani. Sio kuna shetani, kuna mapepo, kuna mizimu ya kwao, kwa sababu hiyo huenda gizani. Kwenda gizani ni matokeo ya kutojua na kutofahamu. Zaburi ya 82 mstari wa ngapi? Wa 5 hadi wa 7. Zaburi ya 82 mstari wa 5 hadi wa 7. Hawajui wala hawafahamu, kwa sababu hiyo huenda gizani. Sio kwa sababu giza ni kubwa, sio kwa sababu giza lina nguvu, ila kwa sababu hawajui, kwa sababu hawafahamu, hawana ujuzi wa kweli, hawana maarifa, hawana ufahamu utokao juu ambao umeletwa na wafafanushaji wa neno. Kwa kulifafanusha neno ndio kwamba kunamfanya mtu apokee nuru, apokee mwanga, aone vitu tofauti. Usikikosa mtu wa kufafanulia neno la Mungu, uko matatani. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya pia 30 mstari wa 20, Isaya 30:20 nasema, ingawa Bwana atakupa chakula cha tabu na maji ya uchungu, lakini walimu wako hawatafichwa. Mungu alikuwa anajua kabisa haijalishi unapitia nini, endapo utapata mwalimu wa neno, mtu ambaye analijua neno, anaweza akalivunja vunja neno, you are about to come out of your situation.
Amen.
Ila ukikosa mwalimu wa neno, ukapata hata watu wanaokuambia na kuona mbali mwakani, utabaki hapo hapo. Kwa sababu sio issue ya huyu anayesema au anayesema, usije ukasema ni power of prophecy. There is no power of prophecy if there is no power of knowledge. Hakuna nguvu ya unabii au nguvu ya matamko kama anayetamkiwa haelewi. Unanielewa? Huwezi kumwambia mtu utafika Dar es Salaam wakati Dar es Salaam hana pa kufikia, hana kwa kwenda kwake, hana cha kufanya, anakwenda kufanya nini Dar es Salaam? Kadhalika ndivyo ilivyo kumwambia mtu mwakani utakuwa na mtoto. Amen. Ajui hata mekanizmu ya watoto wanapatikanaje kwenye ufalme. Hatakuwa nao, atarudi tena mwakani, sasa nimetabiriwa mno, nimetamkiwa sana. Lakini angepata muda akaoneshwa Sara alipataje mtoto. Angepata muda akaoneshwa Hana alipataje mtoto. Angekaa akaoneshwa nani tena? Labda watu gani ambao walikuwa wanahitaji watoto? Okay, mama wa Samsoni, Rebeka, walipataje watoto kwenye Biblia? Na Mungu anasemaje kuhusu haki ya kuwa na mtoto endapo utakuwa na maziwa ya kunyonyesha tayari? Yaani uwe na maziwa ya kunyonyesha alafu usiwe na mtoto ni nini sasa? Kwa hiyo Mungu hajawahi kuruhusu. Kwa hiyo kama mtu akiona kwa uwazi, hahitaji kuambiwa mwakani utakuwa na mtoto. Mwakani mbona mbali? Sasa mwakani maana yake ni mwaka mzima ujao.
Amen.
Wakati mimba inahitaji miezi 9 tu. Kwa hiyo ukihitaji nabii unaweza kukuta unatumia miezi 12 kuwa na mtoto mkononi. Ila ukilijua neno unaweza ukaamua kuwa na mtoto ndani ya miezi 9. Unanielewa ninachosema? Sasa simaanishi kwamba na udharau unabii. Unabii ni muhimu, lakini nachojaribu kusema cha muhimu zaidi ni nguvu ya neno kwenye maisha ya watu. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo hata giza linatamba kwenye maisha ya watu sio kwa sababu shetani mkubwa. Shetani ni mkongwe, sio mkubwa. Narudia tena. Shetani ni mkongwe, sio mkubwa. Yaani shetani ni kama Simba na Yanga, halafu ile kwamba wana miaka mingi kwenye ndo watu maarufu haimaanishi wanaizidi Azam. Unanielewa? Ni timu kongwe, sio timu kubwa. Timu kubwa ni Azam. Hadi hapo tuko sawa. Yaani maana yake shetani anaweza akawa mkongwe lakini haimaanishi ana nguvu. Ana survive kwa sababu ya ujinga wa watu ambao wanaishi kwenye kila kizazi. Kila kizazi kikiwa na watu ambao ni wajinga, shetani anaendelea kutamba. Kizazi kinachofuata kutokea watu wenye hekima na ufahamu katika neno, shetani anakaa chini ya miguu yao. Si unanielewa? Unanielewa?
Ndio.
Good.
Sasa nilikuwa nimesema neno la Mungu ni nini? Ni mtu hai. Is the living personality. Ebrania 4:12 maandiko yanasema kwa kuwa neno la Mungu li hai. Sio dead material, sio written literature. Neno la Mungu ni mtu hai. Ebrania ngapi? 4:12. Kwa kuwa neno la Mungu li hai. Kwa hiyo unapoongelea neno uongelei past tense, uongelei au future probability, unaongelea kiumbe kinachoishi wakati ule. Si unanielewa? Unaongelea kiumbe. Kwenye akili yako uwe na ufahamu, unaposema kwa kupigwa kwake tumepona, rohoni kuna mtu anaitwa kwa kupigwa kwake tumepona. Unaposema Bwana atakulinda mabaya yote tangu sasa na hata milele, kuna mtu rohoni anaitwa ulinzi sasa na hata milele kwa anayethubutu kuamini. Ukisema sitakufa bali nitaishi, kuna kiumbe kinaitwa sitakufa bali nitaishi, kina manage maisha ya kila aliyethubutu kuamini kwamba anapaswa kuishi. Kwa hiyo hatuongei maandishi, tunaongea kuhusu kiumbe hai kinaitwa neno. Kinaweza kikajigawanya gawanya. Yale maandiko tunayoona mwanzo hadi Ufunuo ndo viungo vyenyewe, ndo viungo organs kwenye mwili mmoja unaoitwa neno. Neno la Mungu ni mwili mmoja, ni mtu mmoja. Ndo kama yule aliyemuona Yohana kwenye Ufunuo 19 ule mstari wa 11 kwamba alikuwa ameketi juu ya farasi mweupe, amevaa vazi lililochovywa katika damu na jina lake alikuwa akiitwa Neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni kiumbe, kina kichwa, kina mikono, kina miguu. You have to take that in mind. Ukiwa mjinga utakuwa unafikiri neno la leo limenibariki. Neno la leo limekubariki. Ulikuwa una socialize na mtu. Neno la Mungu ni mtu. Uliposikia kwamba utakuwa juu tu, utakuwa chini, kulikuwa na rift na energy ya kubakiza juu ukifika juu. Ila ukujua kafikiri ni Kumbukumbu la Torati 28:13. Kwa hiyo ukawa na andiko ujui kwamba ile ni enablement, ni reality. Kuna nguvu ya kutoa chini kakupeleka juu na ukabaki juu tu, usirudi chini kama. Sasa hujui kwamba hicho kitu ni halisi, wewe unafikiri kwamba ni maandiko. Sio andiko, ni reality rohoni. Umenisikia vizuri? Kwa neno la Mungu ni kiumbe hai. Neno la Mungu li hai. Kamata hiyo. Lakini pia Yohana 6:63 inasema maneno haya niwaambiayo ni roho na ni uzima. Maneno yote yanatoka kwenye kinywa cha Yesu ambaye ndio neno lenyewe, sio maneno, ni roho. Ni roho. Yaani kama ambavyo mtu anaweza akasema kitu ukaingiwa na roho ya kizunguzungu ukadondoka chini. Kwa mfano mtu ni mchawi, anakutamkia, anatamka, anaduiza, watu wanaanza kusinzia. Kadhalika ndivyo Yesu, kila kilichotoka kwenye kinywa cha Mungu, ambaye of course Yesu ni Mungu, kama ulikuwa ufahamu, Yesu ni Mungu. Kwa hiyo sihitaji kusema Mungu au Yesu. Yesu na Mungu ni wale wale. Kwa hiyo kila kitu kinachotoka kwenye neno la Mungu ni roho kabisa, inaishi. Kama ambavyo kuna roho ya usingizi, roho ya wizi, roho ya utapeli, roho ya nini, taja unayotaka. Roho ya uongo. Ukikaa na muongo na wewe unajikuta umepata energy ya kuwa muongo kidogo kidogo. Taratibu, mwisho wa siku unaweza kukuta umemzidi aliyekufundisha. Maandiko yanasema alijifunza kusema uongo tangu tumboni kwa mama yake. Sasa nafikiri ni nini? Sasa mtoto anaweza akawa lecturer wa uongo kwa sababu ya mwalimu aliyekuwa anaongea nje na mashosti. Mashosti wanapiga stories za uongo uongo, mtoto anasikia anakamata mtaala. Akija kuzaliwa ni lecturer wa kusema uongo. Kwa hiyo kadhalika unaweza ukaelewa neno la Mungu linavyoweza kutransform. Ndio maana kwa mfano ukilielewa neno la Mungu, maandiko yanasema ukilisikia neno la Mungu ukalielewa, umekuwa Mungu kwenye hicho kipande. Ukisema haya maneno watu wa dini watakwambia acha kujiinua. Lakini kwa watu wa neno tunafahamu ni kweli. Wewe ukinikatalia nitakuzika, mimi sina tatizo, nitakuwepo. Kwani shida iko wapi? Kila mmoja atakula sawa na urefu wa kamba yake kwa mujibu wa Mama Samia. Kwa hiyo na mimi nitakula kwa urefu wa revelation nilionayo katika neno. Na wewe pia. Kwa nini Yesu alisema hivi? Ikiwa aliwaita miungu wale waliofikiwa na nini? Na neno. Yesu alisema wale watu waliofikiwa na neno, neno la Mungu waliolisikia wakalielewa liliwabadilisha kuwa miungu. Na nielewa ninachosema? Ile hii ambayo tunaisema ya Zaburi ya 82:6. Mimi nimesema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu. Haikuwa hivyo mwanzoni, ni kwamba Mungu aliwaletea neno, walipolielewa huo upande wa neno waliouelewa, kuanzia hapo Mungu akadeclare kwamba kuanzia muda huu, kwa sababu mmeelewa huu upande, nyie kwenye hilo eneo nyie ni miungu. Kwa mfano Mungu akikufundisha kuhusu divine health, afya ya kiungu, ukaelewa, kuanzia huo muda uruhusiwi kuumwa, kwa sababu Mungu gani huwa anaumwa? Unanielewa? Kwa mfano Mungu akasema nawe kwa habari ya uchumi, ukaelewa principles za Mungu za kuinua mtu kiuchumi, Kuwa maskini. We ni Mungu usiyeruhusiwa kuguswa na umaskini. Kwa hiyo sasa changamoto inayokuja ni kwamba ili uweze kuwa Mungu kwenye uchumi, lazima utenge muda kudevelop knowledge kuhusu uchumi. Ili uweze kuwa Mungu kwenye ulinzi na usalama Mungu anao provide bure, lazima utenge muda kuijua haki yako na usalama ulionao kwenye ufalme. Usipojua utakuwa na ile ya jumla jumla, ile ya kushirikiana watu. Ndio ile unakuta mtu anaamini Mungu anaweza akamlinda na wachawi, hawezi kumlinda na jambazi. Inashangaza. Kwa sababu jambazi teknolojia yake inaishia nje ya mlango. Mchawi anaingia bila hodi. Sasa ni upi deadly? Nieleze wewe mtaalamu. Wewe unaamini Mungu anaweza kulinda na wachawi asikukabe usiku, inashangaza. Ila unaamini mtu aliyeshika bunduki umeshakufa tayari. Huoni kwamba ni matatizo ya akili tu unayo? Mmoja ana teknolojia ya juu, anaingia nyumbani bila hodi, anatokea chumbani ukutani bila hodi. Ila mwizi lazima aanze kuvunja, upige na makelele, majirani tusaidie, wezi. Anaendelea kukata kama wanaogopa, anapiga risasi juu nje kuwaogopesha. Huyu anatumia mechanical way kuingia ndani. Huyu mwingine wala hahangaiki, sekunde moja yuko chumbani. Lakini Bwana anakulinda na huyo. Alafu cha ajabu, unaamini Mungu anaweza kukulinda na mchawi, ila hawezi kulinda na bunduki. Toi. Inashangaza sana. Kwa utagundua ni kwamba shida sio imani. Imani yako imegawanyika. Hujawahi kukaa chini ukaelewa Bwana atakulinda na mabaya yote inamaanisha nini. Akisema Bwana atakulinda mabaya yote, hajasema mabaya ya kichawi au mabaya ya magonjwa, mabaya yote. Nikuulize kwa swala, kwa namna ya kawaida, magonjwa ni masafi au ni mema? Wewe ukisikia magonjwa unasikia nini? Mbona mtu akipona watu wanakuja kutoa shukrani kanisani kabisa mbele za Bwana kwa uponyaji? Maana yake ingekuwa ni jema, unamshukuru Mungu kwa kutoa kwenye jema tena. Maana yake ni moja kati ya mabaya. Kama Bwana atakulinda mabaya yote, kwa nini hatuwezi kuamini kwamba sitaumwa mwaka huu mzima? Kwa sababu Bwana anayenilinda na mabaya yote, yawe ni makubwa au ni madogo kiasi kwamba mpaka uwe na microscope ndio yaone. Haijalishi, mradi ni mabaya. Mabaya mangapi? Yote. Tangu sasa na hata milele. Kwa maana yake unaweza ukaelewa hilo neno na ukaqualify kutoka kwenye jumla ya matatizo yanayopata wengine. Kwa sababu Bwana amesema atakulinda mabaya yote tangu sasa ulipoelewa mpaka Yesu anarudi, mpaka unaingia mbinguni. Ila asiyejua anakuambia, jamani, jaribu tufikiri jamani, unajua bunduki bwana. Unaelewa jambazi kafika anakuambia lala chini. Ameshika mapanga. Amekupiga na ubapo wa kwenye shavu. Ala la la la. Maandiko yako wapi? Watesi wangu na maadui zangu waliponisogelea ili waile nyama yangu, walifanyaje? Walijikwaa wakaanguka. Na ushahidi wa hilo andiko haupo Agano Jipya, kwa Agano la Jipya, hapo Agano la Kale, kwa Agano Jipya. Walipokuja kumkamata Yesu, aliposema ni mimi, nini kilitokea? Watesi wake na adui zake. Unafikiri ni hadithi zile? Ni reality. Kuna watu wanatega watesi, wanaweka miguu, mtesi akiwa anasogea wanaweka miguu chini. Ila kama hujui sasa na uamini kwamba ni ukweli rohoni, inabakia kuwa hadithi. Nimerudia tena kwa msisitizo, neno la Mungu sio hadithi. Neno la Mungu sio maandishi. Neno la Mungu ni mtu, mtu hai, a living personality. Kwa kamata huo ukweli. Ukitaka kuelewa zaidi, Yohana 1:14 inasemaje? Naye neno ambaye ni halisi rohoni aliona mtamuelewa, akaamua kuchukua mwili. Akaja kwetu. Alikuwa hai, anaishi. Ndio maana alipokuja huku duniani alikuwa anawashangaza watu, anasema kabla Ibrahim hajawako mimi niko. Watu wanasema, una hata miaka 33 unasema wewe ulikuwepo kabla Ibrahim, unamaanisha nini? Unaongea vitu gani? Lakini kwa sababu anajifahamu yeye sio ule mwili, yeye ni neno lilochukua mwili. Kwa hiyo unapo approach neno la Mungu, usili approach kama notes, usili approach kama maandishi, usili approach kama imeandikwa. Nilisoma ushuhuda kwenye kitabu fulani. Sio ushuhuda kwenye kitabu fulani, ni halisi. Ni halisi. Ni mtu. Yaani unapobandika ukutani Zaburi 23, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na uka-align kwenye huo ukweli, ukakubali kuchungika. Mara ukiandika tu Bwana si mchungaji, ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, alafu uchungiki, maana yake automatic Hautaona, kwa sababu ni wale tu wanaochungwa ndo wanaopaswa kuishi maisha yasiyo na upungufu. Si kila mtu, sio kila anaweza kulitaja hilo andiko. Hiyo ni zaburi ya kuwafundishia watoto kuanzia maandiko ya msingi ya ukariri. Hiyo kila mmoja anaifahamu tangu Sunday school. Lakini haitafanya kazi kwa sababu ulijifunza Sunday school. Inafanya kazi unapojiweka chini mahitaji yapi ya muhimu ya kuwa anayechungwa na Mungu. Maanake neno lake nitaliheshimu, nitaishi kama Mungu anavyosema katika neno lake bila kujali. Sitavuka mpaka wa neno lake. Kumbuka kila mnyama anayechungwa huwa havuki mpaka alioweka mchungaji wake. Kwa hiyo wewe unachungwa na neno kabla ya kuchungwa na mchungaji mwanadamu. Kwa hiyo unapovuka mpaka wa neno, maana yake wewe uchungiki. Na kwa sababu uchungiki, unaruhusiwa kuhitaji na kupungukiwa. Ila endapo utajinidhamisha kuishi ndani ya neno, automatic uruhusiwi kuhitaji. Maandiko yanasema wanasimba hutindikiwa, huona njaa, bali wale wamchao Bwana. Kumcha Bwana nini? Wanaomuogopa Mungu na kukaa ndani ya mpaka wa neno, hawatahitaji kitu chochote chema. Zaburi ya ngapi? Ili nione kama nasoma Biblia. 34 mstari wa 9 na 10. Haya. Wanasimba huona njaa, hutindikiwa, lakini wale wamchao Bwana sio warokore, wamchao Bwana, wanaoishi ndani ya neno la Mungu. Kwa sababu mtu anaweza akaokoka lakini akawa analivunja neno la Mungu kwa makusudi, kwa sababu kuna kutubu. Mbona tumeshaona sana tu. Mtu anasema Mungu ni wa rehema, na ni kweli ni wa rehema. Of course ukitaka kutembea na Mungu wa rehema unatembea, na ukitaka kutembea na Mungu wa neno lake unatembea. Ni magari mawili tofauti. Mungu wa rehema anasamea na rehema, anakupa nafasi ya pili. Mungu wa neno anajua kabisa, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Hakuna kama yeye duniani. Mungu wa huyu, Mungu wa watu wasiofanya makosa ya makusudi, tofauti yake ni kwamba anawajua hadi kwa majina hao watu, kwa sababu ni wachache. Zaburi 16:3 inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na ndio ambao Bwana amependezwa nao. Kwa ni wachache kiasi kwamba anawajua kwa majina yao. Je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Yaani hahitaji. Yaani anajua kabisa nchi ya Usi wanaweza wakaweko watu wengi ambao wanampenda penda Mungu ila wanafanya dhambi za makusudi. Kwa hiyo ninawajua na wao. Ila namjua Ayubu, mtu serious. Kadhalika ndivyo ukitaka qualify kuingia kwenye level ya watu ambao hawahitaji kusema baba niko hapa. Uko hapa ili weje? Anafahamu. Baba mwanao ninakwenda interview. Anafahamu kuna mwanae mmoja na warokore kadhaa wamemsindikiza na wapagani. Anafahamu. Ukiqualify Mungu anafahamu. 10 mstari wa 10 hadi 12. Danieli mtu upendwae sana. Danieli hajawahi kusema baba niko hapa nipende. Yesu nipende leo kuliko jana. Wala hajawahi kuimba kawimbo ka Sauti Sol. Lakini alikuwa ni mtu apendwae mpaka malaika anajua. Sio kwamba eti ni siri Mungu anampenda kwenye moyo wa Mungu, yani ni mtu ambaye Mungu anampenda kimoyo moyo. Alikuwa anampenda hadi kwa sauti mpaka malaika wanajua, Danieli mtu upendwae sana. Na kuombea uqualify kwenda hiyo level katika jina la Yesu.
Amen.
Well, kwa hiyo nilitaka uone unapodili na neno, usidili na maandiko, usidili na maandishi, unadili na mtu. Unaposema tuna neno na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, amini ya kwamba ulinzi upo, amini ni kweli, amini wala wanakuambia lakini hapa huwa kuna simba, huwa kuna wanyama wanapita pita, kuna watu wamewahi ainihusu. Na nisikia kusema ainihusu. Kumbe huwa anapita pita. Kuna mwingine aliwahi kuingizwa kwenye tundu aliko. Wewe unaniambia habari za wanapita pita. Wanapita pita, kwani mimi ndo ninaye ambaye nyama yangu ni tamu kuliko wote walioko maeneo haya? Yaani katika wote mimi ndo nitakayeliwa na simba. Mimi ndo ambaye nimekuwa kero kwenye ulimwengu wa walio hai kiasi kwamba nahitajiwa kufa. Sasa usimjaribu Mungu. Siku hizi kuna matumizi mabaya hata ya maandiko, usimjaribu Mungu. Kwa mfano ukiamini neno la Mungu ukasema siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuumwa, sitakwenda hospitali, usimjaribu Mungu. Sio nisimjaribu. Kumjaribu Mungu kuna kwa namna mbili, kuna kutempt Mungu na kuna kuzijaribu ahadi zake. Ni vitu viwili tofauti. Kumjaribu Mungu ni kusema nafikiri Mungu ile haiwezi. Ile Zaburi 78:41. Wakarudi nyuma, wakafanyaje? Wakampa mpaka mtakatifu. Wakarudi nyuma, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Wakamjaribu Mungu, wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka. Kuna kumjaribu Mungu kwa hivyo kwamba hii Mungu amegawanya bahari ya Shamu, lakini majitu, wewe tusidanganyane bwana. Kwa hiyo hiyo ni tofauti, hiyo ndio Mungu hataki. Mungu ajaribu mtu wala yeye ajaribiwi hiyo.
Ila kumjaribu Mungu ni kuzijaribu ahadi zake. Kwa mfano amesema heri kutoa kuliko kupokea. Unaposema Mungu ninaamini, umeweka vitu viwili pamoja, ukaweka upande mmoja kutoa, upande mwingine wa kupokea. Ukagawa max kwamba upande wa kutoa una baraka na mimi najaribu huo upande, utapata matokeo. Si ninachosema kwenye Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 12, nijaribuni kwa njia hii muone kama. Kwa hiyo tunaposema kuzijaribu ahadi za Mungu ni kuangalia Mungu amesema hivi na hivi, alafu unakaa huo upande, matokeo yataonekana. Matokeo yataonekana. Kwa mfano, kabla sijaanza kuishi maisha ambayo si wazi kuhusu hata magonjwa, kuna wakati ninaanza kuamini nguvu za Mungu kwa ajili ya afya ya kiungu. Ilikuwa ni unaumwa malaria, unaisikia malaria na unajua hii ni malaria, kichwa kinagonga sana, mwili hauna nguvu, unajisikia mdhaifu na unajua hii ni malaria. Unajua umesema Bwana ni mwaminifu, siwezi kuwa mgonjwa. Halafu unaisikia kweli kweli na unajua ni yenyewe, na unajua kabisa hapa nikichukua Panadol na mseto ndani ya nusu saa mambo yatabadilika. Na akili yako inajua huo ukweli. Lakini sangie na struggle na huo ugonjwa siku nzima, siku mbili, siku ya tatu unaondoka, kwa sababu baada ya mwisho Mungu anajua nimeshindana na Mungu pamoja na wanadamu na nimeshinda. Halafu baada ya hapo raundi zinazofuata wala hakuna tena mapambano kati yangu na ugonjwa. Ugonjwa ukiingia bahati mbaya unakufa kwa makusudi. Tumemaliza, yani hakuna hata haja ya kujua. Enzi hizo unajua ukiumwa na mbu hujaweka neti, asubuhi unajiandaa kwamba naweza nikaamka na homa. Yaani azifu, yani utendaji wa malaria ni wa haraka kiasi hicho. Au ukianza kusikia dalili unasema ni nimelala siku hizi mbili bila neti. Ila sasa hivi Monica unaweza kukumbuka hata mbu akiuma unakuta kwanza mbu wenyewe wamo ndani humo ameshashindwa hata kuruka. Wameingia ndani ya neti, kumbe neti ilitoka. Wako wengi mabosi, vitambi vikubwa. Hakuna shida. Na wala uwezo ukasema nafikiri wiki hii lazima niumwe malaria. Uwezi hata wazo la kufikiri kwamba utaumwa wala halipo. Zamani ukipita sehemu kuna vumbi unajua kabisa hapa kinachofuata ni nini? Kikohozi na mafua. Lakini sasa hivi unaweza kusikia kabisa hadi hapa panakereketa. Unahisi kama yanataka kudondoka kutoka hayaji. Yanajua kabisa hairuhusiwi. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huo ni muda. Ile wakati unapokuwa unaamini kwamba siwezi kuwa mgonjwa na ukapitia hiyo hali, haimaanishi sio kweli. Biblia inasema kujaribiwa kwa imani yenu. Lazima imani yote ifanye nini? Ijaribiwe. Hata yule mwanamke alipokuja kwa Yesu akasema ninaamini ni Bwana msaidie mwanangu, alisema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Ile ilikuwa ni jaribu. Aseme Yesu ana matusi, ina maana mwanangu ni nini? Ina maana watumishi wengine hawana lugha nzuri. Aishie hapo aupoteze muda. Lakini yeye akasema hata mbwa huwa anakula makombo chini ya meza za mabwana zao. Yesu akasema hili jamani najua ninachotaka. Hebu mpe. Nenda mwanao amepona. Kwa kuna imani yoyote ulionayo kusema naamini kuwa tajiri, hautakuwa tajiri kwa sababu unaamini. Au kwa sababu umesoma vitabu 10 kuhusu financial prosperity au understanding financial laws of prosperity, keys, biblical keys to prosperity. Hawa ni mpaka utakapoanza kuona. Kila kitabu utakachosoma utakuta kinasema kutoa. Unatoa. Utoi. Kama ni kutoa unatoa kabisa ambayo unajua itabakiza budget ya mwezi mzima, sitakuwa na matatizo. Unaogopa kutoa ukaingilia budget. Au utakuja kuwa na hela, utabaki kuwa unajua notice za mafanikio ya kiuchumi, ile utakuwa na uchumi. Tunaona kwambia sasa. Ndio kweli. Yaani utakuwa unajua kabisa ili ufanikiwe lazima uwe mtoaji. Crazy giver. Sio nini na nini. Endelea. Au utaona nitatoa mpaka ibaki budget ya wiki hii, hela itanisogeza mpaka mwisho wa mwezi, mshahara mwingine uingie. Kwa hiyo siwezi kuigusa. Imetokea dharura ambayo Mungu anajua kabisa hela inayohitajika na unaweza ukatoa. Sasa bwana wewe, vitu vingine tuangalie. Lakini kumbuka hata kwenye Biblia unayosoma Yesu aligawa max kwa watu ambao wanajilipua. Biblia unayosoma Yesu alimgawia max mwanamke aliyetoa senti ngapi? 2 alizokuwa amebakiza. Yesu alimgawia max mwanamke aliyekwenda akauza almost kila kitu alichonacho, akanunua marehemu ya bei kubwa ambayo Bwana Yuda alikasirika akasema tungeweza kuuza tukagawia maskini. Maana yake kumbe yale mafuta yalikuwa ya bei mbaya. Kumbuka huyo mwanamke alikuwa hana chanzo cha mapato halali, alikuwa anajiuza. Kwa mtu anayejiuza huwezi kuniambia ana pato kubwa, ni uongo. Mtu anayejiuza hawezi kuwa anafanya biashara kubwa. Yaani maana yake pato lake ni la chini, hata kama alikuwa na pepo bado atakuwa ni maskini. Hauwezi kukuta tajiri anayejiuza. Tajiri anayejiuza huwezi kumkuta. Lazima ni maskini. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kuja na kitu kikubwa ambacho kikiuzwa maskini watagawiwa. Maskini sio maskini mmoja tu.
Tukawagawie, sio tukamgawie maskini. Maana yake unaweza ukaelewa ilikuwa ni utoaji wa kiwango cha juu. Ndio maana Yesu alisema hili tendo alilofanya huyu litasema kila mahali, hadi leo limesema wakati alikuwa sehemu ya harusi. Kwa kuna tofauti kati ya kuwa unajua neno linavyosema na kukubali kuling'ang'ania wakati unapopigwa na mawimbi. Kwa sababu kuwa na neno haimaanishi utakutana na mawimbi. Yale mawimbi ndio yanayokuprove ya kwamba haubahatishi na umeshajiweka kwenye level fulani ya watu ambao hawatakwama, hawatashindwa kwenye jambo fulani. Kwenye kitabu cha Mathayo 7:24 hadi 27, Mathayo 7:24 hadi 27, maandiko yanasema yeye asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Upepo ukaja, mafuriko yakaja, na nini? Yakaipiga nyumba, lakini haikuanguka. Yakafanyaje? Rudia tena. Ukiamini siwezi kuwa mgonjwa haimaanishi utapigwa. Upepo utakuja, utajaribu kuitikisa nyumba. Malaria itakuja ili waone unamaanisha au ulikuwa wewe ukifikiri kwamba ukishasema siwezi kuwa mgonjwa kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, au aliyachukua magonjwa kwa hiyo hayapo, yatajaribu kuprove kwamba yapo. Kwa hiyo muda huo utakapokuwa unasikia kama unatetemeka hivi, unajisikia kama uongeze blanketi, alafu Roho Mtakatifu anakuambia kaoge, alafu unaanza kusoma Biblia, unachagua moja, ile la kujifunika shuka jingine au blanketi jingine, unasikia kama ni halisi, kwa sababu ndio utaratibu uliouzoea tangu umejua kuna malaria mpaka hapo juzi kabla hujajua kwamba kuna afya ya kiume. Kwa hiyo ile ya kuamka ukasema nikaoge, nipige mswaki na iburuza homa natembea nayo, huo ni ubabe sasa, ndio unaitwa ukatili. Na ukithubutu kufanya hivyo, huo ugonjwa huwezi kuona, kwa sababu shetani anakaa mazingira ambayo anabembelezwa. Nilishajifunza shetani anakaa mahali ambako huwa anapewa anadekezwa. Shetani anapenda deko. Kwa mfano umeamka kichwa kinagonga, alafu ukaenda bafuni ukaoga, ukatoka nje ukaanza walking prayer. Ukija kumaliza nusu saa kichwa kipo. Ila ukikaa ndani, nakwambia rafiki yangu, utajua, utashangaa na ugonjwa mwingine kumbe upo, utashangaa na hamu ya kula kumbe uko nayo. Utashangaa. Kwani kwa sababu kadri unavyoendelea kukaa ndo ana develop, anapanda viwango ndani ya mwili wako, anajaza nyumba. Anajaza nyumba kwa utukufu wake. Sijui kama unanielewa ninachosema. Good. Tutoke hapo. Niko namba 2. Okay, neno la Mungu ni roho na ni uzima. Anyway, tumeshasema. Kwa hiyo sasa neno ni anyway, namba 3 sasa hii inataka kufanana na namba 2. Nimesema neno la Mungu ni mtu hai. Namba 3, neno ni roho na ni uzima. Kumbe niliipa kipengele. Sawa, iandike hivyo. Neno ni roho, neno ni roho na ni uzima. Yohana 6 ngapi? 63. Alafu andika hivi. Kwa kuwa neno ni roho moja, anatawala rohoni. Huyu neno ni roho. Roho hazifi, roho hazina mwanzo wala mwisho. Roho zote hazina mwanzo wala mwisho. Hata wale waliokufa dhambini sasa hivi wako hai kuzimu. Hata wote wanaosikiliza hapo wakiamua kufa bila kuokoka au walioko nje, wakifa hawatakuwa wamesevu. Miili yao itaoza, roho zao zitakuwa kuzimu kwenye mateso yasiyoisha. Sawa sawa na Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Kwa mtu akisema ukifa unapumzika baada ya taabu. Hakuna wanaopumzika, ni heri wafu wafao katika Bwana. Maandiko yako wazi, heri wafu wafao katika Bwana, maana ili wapate kupumzika baada ya taabu zao. Wanaopumzika, wanaofarijiwa ni waliokufa ndani ya Yesu tu. Kama uko hapo nje na haujaokoka, ukifa ndo kwanza mateso makali kuliko ulikotoka, bora ungebaki duniani. Ila ukifa na ulikuwa na Yesu, faraja inaanza, kama ilivyokuwa kwa Lazaro maskini, akawa anafarijiwa, anaburudishwa. Nashukuru leo hakuna matenti hapa, kuna watu wanasikia vizuri pale nje. Kwa hiyo neno la Mungu linatawala rohoni kwa sababu ni roho. Kitu kishaitwa roho, maana yake kinaishi rohoni automatically. Hata wewe ni roho, unaishi rohoni. Yaani huwezi kusema nitamuomba Mungu, nataka leo kwenda rohoni, leo nataka niingie rohoni. Uingie rohoni wapi? Ni kwenu. Kwa sababu wewe ni roho, una nafsi na unakaa kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa hiyo kila mtu yuko rohoni. Juzi wakati nafundisha kuhusu maombi ya vita, nikaeleza nikasema kuishi maisha ya ushindi rohoni bila kuonewa na shetani, cha kwanza unapaswa kutambua kwamba tayari uko rohoni. Kila kitu unachokutana nacho usikitazame kinje.
Kama ni kijana ukakutana na binti amevaa nguo mbaya, anatembea hovyo, ana kama mitego mitego, usifikiri unamuona mkungu, unamuona rohoni. Yaani wewe ni mfanyabiashara ametumwa kutoka rohoni kwa ajili ya mtu wa rohoni ambaye anaangalia nje ili wewe uamue. Ukiona kwamba yafaa kwa macho, yapendeza kwa chakula, uamue kama Eva. Umeelewa eh? Kumbuka yule nyoka aliyekuwa anasema na Adamu hakuwa nyoka, alikuwa ni mtu wa rohoni. Na aliyekuwa anaambiwa ya kwamba tunda hili lafaa kwa chakula, lapendeza kwa macho, mkila mtakuwa, aliyekuwa anaambia pia naye alikuwa rohoni. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya kiroho. Ile inafanyika kwenye ulimwengu unaoonekana. Kwa hiyo ujinga wake akaona, akafikiri ni nje. Akafikiri ni nje, asijue kwamba chanzo chake ni rohoni. Kwa hiyo kila mtu hapa ulipo, unapochati huko rohoni, unapoongea na mtu huko rohoni, inategemea ni rohoni upande upi. Wewe ndio utakayeamua mnachati rohoni upande gani. Kwa mfano binti na kijana wanachati vitu ambavyo havifai, usijali, mko rohoni ila mnachati gizani. Binti na kijana wanachati ila wanaongea vitu constructive. Kitabu kile umekielewaje? Ile somo nililokufuatia ulionaje? Ah, yes. Ah, kumbe na wewe ulipata. Ah, safi, yes. Kweli kabisa, hapo ni kweli. Nyie mnachati mko rohoni upande wa nuru. Yaani ni hivyo tu. Hakuna ambaye hayuko rohoni. Na ndio maana kama hauko rohoni huwezi kufanikiwa. Utaona watumishi wa Mungu walioko rohoni wanaochukulia mambo yote kiroho wanafanikiwa, na watu wa giza walioko upande wa pili wanaochukulia mambo yote kiroho wanafanikiwa. Utamwona msanii, nyimbo zinaimbwa na mdomo lakini ana pete kubwa. Pete kubwa yenye fuvu la kichwa. Ana macheni ya mafuvu. Wewe unafikiri eti ni fashion. Sio fashion. Mwenzako yuko energized. Sio kafikiri ni trend. Ni nini? Anavaa msalaba wakati yeye sio Mkristo. Ule msalaba sio msalaba, ile ni alama ya dhihaka kwa habari. Kwa hiyo kwa kuvaa ule msalaba amedhihaki msalaba halisi wa Yesu, amedharau upande wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wake utamriwadi. Hakuna kitu ambacho ni kana, kila kitu ni spiritual. Sema tu usipojua hivyo unakuwa victim, unakuwa ni muhanga wa ulimwengu wa roho. Wazo lolote likija ndani yako tayari ni la kiroho na ni la rohoni, aidha ni la Roho Mtakatifu au ni la roho nyingine. Kila wazo linalokujia aliko neutral, liko chini ya usimamizi wa roho mojawapo ya Mungu au ya shetani. Kwa kamata hiyo siri, hakuna neutral ground. Unanisikia vizuri? Hakuna neutral. Likija wazo lolote la jema, lililo safi, lenye star, lenye nini, hilo ni la mbinguni. Sasa na wa Filipi ngapi? 4 mstari wa 8. Wa Filipi 4:8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo safi, mambo yote yaliyo ya kweli, mambo yote yenye star, mambo yote yaliyo mema, ukiwemo uzuri wowote, yatafakarini hayo. Hiyo ndo base ya vitu vya kiungu. Kinyume chake ni vitu visivyokuwa vya kimungu sasa, ambayo ndo kama hiyo Yesu alisema kwenye Marko sura ya 7 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 19. Marko 7 kwamba kutoka ndani ya moyo wa mtu ndiko zinakotoka vitu vingine ambavyo havifai. Yesu alisema uzinzi, uongo, masengenyo, usuda na mengine mengi mabaya ambayo mnayafahamu, kulipa visasi na matendo yote yasiyokuwa mema. Naongea na mtu. Kwa hiyo automatic kila wazo linalokuja kwenye kichwa chako jua uko rohoni. Yaani usije ukafanya kosa ukasema leo mawazo mabaya yamenijia. Kama ni wazo baya unajua cha kufanya. Wakorintho wa pili 10:9, 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorintho 10 wa pili 10. Yaani hakuna ambaye hawezi kujua na mawazo machafu. Yaani labda huo mbinguni tu. Mbinguni ndo ambako mahali pao hapakuonekana tena. Ila huku bado ana nafasi ya kujaribu kufanya bidii ya kupata na kutopata. Unanisikia vizuri? Yaani kwa ukiwa huku duniani mechi haijaisha, shetani hajapoteza mechi. Hajakubali, hata kama anajua kuna ulinzi, kuna usalama, anaweza akafanya hata mazingira ili wewe utoboe mlango akupige mshale. Maandiko yanasema yeye alivunjaye boma nyoka atafanyaje? Atamuuma. Kwa shetani akati tamaa. Kwa kila wazo baya linalokuja, wala usifikiri kwamba yani mimi imekuwaje leo nikawaza vibaya. Hakuna. Lazima kuna mahali shetani amekuenergize. Utakuwa uliangalia kitu Kibaya, hata kama ni wiki moja iliyopita, hata kama ni siku tatu nyuma, hata kama ni wiki nyuma, kuna kitu kibaya ulikiangalia kimetengeneza wazo. Kuna kitu kibaya ulikisikiliza kimetengeneza wazo. Kwa hiyo baada ya kuwa limejaa sasa linanyesha kama wazo. Kwamba hivi unaonaje hivi, hivi kwa nini simtafute fulani? Wakati ulishamwacha kabisa, namba ulishafuta. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Anyway, kwa hiyo neno la Mungu linatawala wapi? Rohoni, kwa sababu ni roho. Lakini pia linaweza kupenya kokote bila mipaka, kwa sababu roho zote huwa hazizuiliki. Spirits are unstoppable and unlimited. Spirits cannot be limited by physical objects or physical time and space. Roho zote unazozifahamu, roho zote. Yaani ndio maana unaweza kukuta mtu amekaa ndani, ana CCTV kamera pale, ana walinzi wamekaa kwenye geti na kila kitu, lakini unashangaa mzimu wa baba yake unamtokea chumbani. Unajiuliza umepita pita wapi? Kwa nini? Kwa sababu roho zote ni unlimited. Mtu amekaa chumbani kwake, jini linatokea chumbani. Lakini sasa nataka usije ukatishika, nisikilize. Sisi kuna malaika nisema tu hapendagi kujionyesha, hapendi show off. Wako wengi, kwa hiyo hakuna jini anaweza akatokea chumbani kwako, don't worry. Usiwaze. Usije ukakaa chumbani ukawaza kwamba sasa naingia kwenye kuna giza huku. Sio nikakuta shetani amekaa kitandani. Kwani usiwaze usikute roho, usikute Bwana Yesu anakusubiri kwa maongezi zaidi kama tenzi zenu zinavyosema. Kwa hiyo unakuta of course na matumaini ya mtu hayatapotea. An expectation. Unaweza kukutana na jini kwa sababu you expect her or him. Expectation is a mother of manifestation. Yaani mimi hata kwanza kumbuka kuna wakati nilikuwa na shauku ya kumuona Yesu. Siku hizi sina hata haja. Zamani nilikuwa na hilo wazo kwamba hivi Yesu kwa mfano akatokea chumbani, aje kufanya nini? Nina Biblia. Simuhitaji chumbani kwangu. Kila kitu ambacho atasema hatasema kingine nje ya mwanzo hadi Ufunuo. Ninachokitaka anifungue macho nione maajabu katika neno lake. Sihitaji Yesu chumbani mimi. Ataniambia nini zaidi ya kwamba nakaribia kurudi? Nafahamu anarudi. Kwani atakuwa amefanya nini? Amepoteza muda kuja kuniambia kichwa andiko kwenye Biblia naje upesi. Sijui dunia imeharibika, watumishi wangu wameniacha. Najua wengi siku ile watakuja watasema tulitoa pepo tu. Sinafahamu sana amekuja kufanya nini, kupoteza muda wake. Ila wewe Yesu amenitokea, unaona ni sifa. Maana yake anajua hujui neno na uliamini neno, ndio maana anakuja physically. Malaika wa Bwana akaniletea ujumbe. Ujumbe upi ambao utakuwa nje ya huu? Yaani ukisikia mtu anakuambia mimi huwa naotaga sana, ni kwa sababu haelewi Biblia. Mimi hata ndoto zenyewe nazitafuta kwa manati sana sana, na kama Mungu analeta ndoto ni kwa sababu labda anataka nimtafutie maandiko, ila sio ili nipate ujumbe. Mimi natafsiri ndoto za wengine, sioti ndoto. Kisha vuka hiyo level. Naota ndoto wakati na neno. Ndoto za wazee. Maandiko yamesema kabisa itakuwa katika siku za mwisho, asema Bwana atamimina roho yangu juu ya vijana wataona maono. Yaani maana yake utakuwa visionary. Katika umri mdogo unawaza vitu, ukimwambia mtu anakuambia hiyo hela haiwezekani kuipata, unamwambia wewe wasema utaona ila utakula. Yeah, ndo vijana wanapaswa kuwa hapo, sio nimeota na kimbizwa na nyoka nikaota niko kijijini kwetu napika kuni ikanidondokea. Sasa unafanya nini? Wazee wafanye nini sasa? Yaani katika hii age ambayo unapaswa kuaspire kwa ajili ya vitu vikubwa vya maana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, unaota unafanya mtihani wa darasa la 3 tena. Una muda wa kuchezea. Lakini mchungaji, sina nafasi ya pangilia. Hata mimi sipangilii, lakini sitarajii. Hata mimi sipangilii ndoto gani ndoto, lakini sitarajii kuota niko shule ya msingi. Nafanya nini? Yaani kwani si yote niko ABC nafundisha warau Dar es Salaam au Dodoma au Arusha. Yaani kweli nimekosa pa kuotea ndoto mpaka niende shule ya msingi. Mtumishi ni Mungu anaweza kana kuonesha mambo, hawezi kunisemesha moja kwa moja kwa neno lake. Siwezi kuelewa hata mafundisho kwa video mpaka iwe ndoto. Unajua wanaota ndoto Biblia ni kwa sababu hawasikii. Biblia inasema hivyo kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15. Mara moja Mungu husema, naam hata mara ya pili, na ingawa mwanadamu ajali. Kwa hiyo matokeo yake Mungu anakuletea usingizi ili aseme na wewe ndotoni. Sasa maana mazungumzo mengine yote usikii Roho Mtakatifu, usikii maonyo, usikii neno ibadani. Sasa ile ya ndoto inakuwa ni last option. Sema last option. Tutaishije kwa last option?
Wakati there is better options. Kama kulisikia neno ukalielewa, kusoma kitabu ukaelewa, kuangalia video ukaelewa. Yaani ikija kuwa ni ndoto, inakuwa ni ndoto ambayo sio ndoto, ni vision. Yaani kwamba niliona hivi na hivi, na unaweza ukafafanua na ukapata maana na ukajua kabisa hiki kinakwenda kutokea. Au ni kitu kimeshatokea kinamhusu fulani, nimwambie Mungu kuna kitu umefanya ingawa umenyamaza, Mungu ameshaniambia. Hivyo labda hizo taarifa hizo sawa, ndoto za taarifa karibu. Lakini ndoto za matukio ambayo yanahitaji manabii kutengeneza vitabu tafsiri 700 za ndoto, hizo sio za kwako. Kwa hiyo neno la Mungu linapenya kokote, kwa sababu neno la Mungu ni roho. Tumesema neno la Mungu ni roho na ni nini? Kwa hiyo hakuna mahali ambapo huwezi ukalituma neno yaani lisifike. Ruhusu neno liende kokote, liende kwenye afya, liende kwenye uchumi, liende kwenye nini, liende hadi kwenye damu. Linaweza likaenda kwenye damu likadigest, likavunja, likatoa kirusi nje. Sinaweza likachoma na kugawanya, au umesahau? Waebrania 4:12 Biblia inasema linachoma na kugawanya. Inaweza likachoma likagawanya ignorance ya kuishia la saba. Alafu likatengeneza quality woman. Mtu aliyeishia form 4 akawa na akili ya chuo kikuu, akili ya masters. Mimi na watu akitaja elimu yake huwezi ukakubali. Neno la Mungu limebadilisha ufahamu wake na akili yake na uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ndo kazi yake hiyo. Moja kati ya kazi ya neno ni kutakasa watu, sio? Yohana 17:17, watakase kwa hiyo kweli neno lako. Neno la Mungu linatakasa, is the cleansing material. Anyway, kwa hiyo neno la Mungu linapenya kokote. Kingine, neno la Mungu linaweza kuwa chochote, linaweza kuwa chochote. Moja kati ya sifa za roho au vitu vya rohoni ni kuchukua maumbo ya vitu. Kuchukua maumbo ya vitu. Kama unataka kuelewa vizuri, wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, unanisikia? Walipokuwa wakitoka Misri, lile wingu ambalo lilikuwa linawaongoza mchana na nguzo ya moto usiku, wala havikuwa nguzo, alikuwa ni Mungu. Yaani alikuwa ni Mungu anabadilisha maumbo tu. Sasa nisikilize, nataka hapo kwenye kubadilisha maumbo ndio uelewe vizuri hapo. Neno la Mungu linaweza likachukua umbo. Linaweza likawa chochote. Walipohitaji mkombozi aliye azima mwili wa mwanadamu, neno la Mungu lilikuja kwa kinywa cha malaika kwa Mariamu ya kwamba utazaa mtoto mwanaume, akisema litawezekanaje jambo hili? Si unaelewa? Ila neno ameshaletewa. Alipopewa mechanism ya kwamba atahusika roho wa Mungu, ambaye of course ni neno pia. Neno la Mungu ni roho. Si unaona sasa? Sasa akakubali akasema na iwe kwangu sawa sawa na neno lako. Yaani maana yake hilo neno liumbe hicho ulichosema. Neno la Mungu lifanye hicho kitokee. Sasa nisikilize, unapaswa kuliamini neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu linaweza likawa pesa mahali unapohitaji pesa. Neno la Mungu linaweza likawa mana jangwani ukiwa unahitaji chakula mahali ambapo hakuna mana. Neno la Mungu linaweza likawa kware unapohitaji nyama. Neno la Mungu linaweza likawa nguvu ya kubadilisha maji machungu kuwa matamu. Neno la Mungu linaweza likawa nini? Linaweza likawa nguvu ya kufanya nguo na viatu visichakae miaka 40. Sema neno.
Neno.
Kwa neno la Mungu linaweza likachukua umbo lolote kwa sababu neno la Mungu ni roho. Roho, moja kati ya sifa za roho ni kuchukua umbo lolote. Umenielewa vizuri? Ndio maana hata mchawi akiwa rohoni anaweza akawa mbwa, akawa paka, akawa panzi, akawa nzi. Mtu anakuambia nzi aliniingia sikioni tangia sikio alisikii. Nzi alitoka kokote akalenga shabaha, akaona yani mtu anatembea alafu nzi anaweza kulenga shabaha, mtu anatembea. Hai make sense. Kuanzia sikio likaanza likanani, baada ya siku tatu likaanza kutoa usaha. Walipokwenda kumpima akakuta ana kansa tayari, kansa ni kansa. Ule usaha umekuwa kansa, upande umevimba umekuwa mkubwa hivi. Roho fulani ya giza ilichukua umbo la nzi ikaja ikaingia kwenye sikio. Unanielewa vizuri? Acha nikuulize swali rahisi. Umesoma tena Mitume sura 13, Herode alipokuwa akihutubia. Si mnakumbuka? Alipohutubia watu wakasema sio yeye, ni Mungu. Jamani, sio sauti ya mwanadamu, ni Mungu. Maandiko yanasema Bwana akakasirika, akampiga kwa chango. Malaika wa Bwana akatumwa, akachukua umbo la chango. Chango ni wale ni worms. Yaani mtu akaoza akiwa amesimama. Yaani mtu alikuwa anahutubia anaanza kushangaa funzo anatoka.
Akadondoka chini, akaoza mpaka akadondoka chini instantly. Wala hawakuwa funza, wala alikuwa ni malaika amechukua umbo la funza. Ukiliamini neno alikuangushi, ukiliangusha neno unaanguka peke yako.